Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kitu chako bora, jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo ndio kumegeda hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Boniface Mwamposa wa kanisa la Arise and Shine bana kumchana makavu mwanadada Irene Uwoya. Hii ni baada ya Irene Uwoya bana kutrend kwa mitandao ya kijamii wiki kadhaa zilizopita kwamba amefungua kanisa, na alizungumza kusema kwamba amepewa kibali na Mungu ili aweze kufungua kanisa hilo, lakini pia alifika mbali zaidi kwa kuzungumza kusema kwamba hata ile kanisa ambalo amelifungua alizungumza na Mungu, kwa maana kwamba Mungu wake ambaye anamwamini ndio huyo ambaye amemfanya na kumwambia kwamba afungue kanisa, kwa maana kwamba anawaona watu ambao wana uhitaji na kanisa kutoka kwa mwanadada Irene Uwoya. Sasa baada ya kuzungumza kauli kama hii, kiukweli ili trend sana kwa jamii, kila mtu amekuwa akizungumzia lake juu ya hiki ambacho alikizungumza mwanadada Irene Uwoya, na kubwa zaidi ni kwamba mwenendo ya maisha ya mwanadada Irene Uwoya na muonekano wa mwanadada Irene Uwoya imeonekana kwamba kama vile hakustahili kufungua kanisa, kwa sababu miongozo ya kanisa kila mtu anaifahamu bana, ni miongozo fulani hivi ambayo inahitaji imani hai, kwa maana kwamba unatakiwa uwe na imani kutoka moyoni, kwa maana kwamba kama Mungu amekutengenezea mazingira ya kama vile wito hivi, kwa hiyo kubwa zaidi ni kwamba unatakiwa uwe na wito ili uweze kufungua kanisa. Sasa hatujui ya kwamba kama kuna ukweli wowote kwa mwanadada Irene Uwoya kama ana wito wa kufungua kanisa, kwa sababu kwa muonekano na mambo ambayo amekuwa akiyafanya kipindi cha nyuma bana, kiukweli kama vile hayakustahili kuwa miongoni mwa wachungaji wa kanisa, kwa sababu alishajihusisha kutoka kimahusiano na mtoto mdogo. Hapa namzungumzia bwana mkubwa Dogo Janja, lakini pia mambo ni mengi tu ambayo amekuwa akiyafanya mwanadada Irene Uwoya, kusema kwamba haya ambayo ameyafanya mwanadada Irene Uwoya ya masuala mazima ya muonekano wake kiukweli kama vile huendani na kanisa. Hayo ni maneno amezungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho amekizungumza mwanadada Irene Uwoya na kusema kwamba Mungu amemuita, kwa maana kwamba Mungu amempa wito na kumtuma ili afungue kanisa, kwa maana kwamba alikuwa anaona watu wake wakiwa wanaangamia, wakiwa wanahitaji kanisa kutoka kwa mwanadada Irene Uwoya. Lakini baadhi ya mashabiki pia wamezungumza kusema kwamba hawa wasanii bana hivi sasa wamekuwa kama vile wanachanganyikiwa hivi, kwa sababu wameona kwamba masuala ya kimungu kama vile ndio ya kutania, na itoshe tukisema kwamba Mungu huwa hataniwi kwa hiki ambacho anakifanya. Kiukweli kuna siku moja watakuja kujibu haya ambayo amekuwa wakiyafanya, kwa sababu tunaona wasanii wengi sana hivi sasa wamekuwa wakikimbilia kwenye madhabahu ya Mungu, ikiwemo hata bwana mkubwa hapa namzungumzia Masanja Mkandamizaji, naye pia ni miongoni mwa wasanii ambao wamekimbilia katika madhabahu ya Mungu kujiita kwamba wao ni watumishi, lakini pia kujiita kwamba wametumwa na Mungu ili kuisambaza kazi hiyo ya Mungu. Kwa hiyo ukweli ni kwamba haya ambayo amekuwa akiyafanya kama vile sio mambo mazuri hivi ya kujizalilisha, lakini pia kumzalilisha Mungu, sababu mambo ambayo amekuwa akiyafanya kila mtu amekuwa akiyaona kwa mitandao ya kijamii. Sasa katika swala zima la kukimbilia kwenye madhabahu ya Mungu, huenda labda wamekwenda kutafuta tu maokoto, sababu hivi sasa wameona kwamba masuala ya Mungu kama vile imekuwa kama ofisi hivi, kwa maana kwamba wanakuwa wanafungua makanisa ili waweze kujipatia kipato bwana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya hao mashabiki kuzungumza kauli kama hiyo kwa mienendo ambayo amekuwa akiyafanya mwanadada Irene Uwoya na kufungua kanisa imekuwa kama vile tofauti. Lakini baadhi ya mashabiki wameunga mkono haya ambayo amekuwa akiyafanya mwanadada Irene Uwoya, kwa sababu kuna ule msemo ambao unasema kwenye msafara wa mamba bwana kenge huwa wakosi. Kwa hiyo kuna baadhi ya kenge amekuwa akizungumza kumsifia mwanadada Irene Uwoya juu hiki ambacho amekuwa akikifanya kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba kama vile amefanya kitu kizuri hivi, na kutoa baadhi ya maandiko kusema kwamba hata kwenye maandiko matakatifu Yesu alishakuzungumza kusema kwamba amekuja duniani kwa ajili ya wenye dhambi kuwabadilisha na wala sio wale ambao hawana dhambi. Kwa hiyo hata mwanadada Irene Uwoya ni kweli alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wana dhambi sana, na mambo ambayo amekuwa akiyafanya kiukweli amekuwa kama vile hayaendani na maisha ya kimungu, lakini ukweli ni kwamba huenda labda Roho Mtakatifu amemuingia mwanadada Irene Uwoya, ndio maana ameamua kutengeneza mazingira ya kufungua kanisa. Ni kitu kizuri ambacho amekifanya na ametengeneza mazingira ya kubadilika yeye, lakini pia kupitia yeye atawabadilisha baadhi ya watu ambao watatakiwa wamjue Mungu kupitia mwanadada Irene Uwoya. Kwa hiyo hiki ambacho amekifanya ukweli ni kwamba kama vile yuko sahihi tu mwanadada Irene Uwoya. Hayo ni baadhi ya maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakimuunga mkono mwanadada Irene Uwoya juu hiki ambacho amekuwa akikifanya cha kufungua kanisa hapa nchini kwetu Tanzania. Lengo na nia kubadilisha maisha ya watu kutoka wale ambao hawamwamini Mungu lakini waje kumjua Mungu kupitia yeye mwanadada Irene Uwoya. Sasa baada ya yote bwana kutrend kwa mitandao ya kijamii, tunaona sasa siku ya jana bwana mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa aka Bulldozer wa kanisa la Arise and Shine bana.
Alizungumza kauli ambayo kiukweli kama vile ilionekana kwamba amemchana makavu mwanadada Irene Uwoya juu hiki ambacho amekifanya swala zima la kufungua kanisa na kuzungumza kusema kwamba amepewa kibali kutoka kwa Mungu ili aweze kufungua kanisa na kuwaponya na kuwainua wale ambao wamekuwa hawamjui Mungu ili wamjue Mungu juu haya ambayo amekuwa yakitrend kwa mitandao ya kijamii. Alisikika mchungaji Boniface Mwamposa wa kanisa la Rise and Shine kwenye ibada ambayo ameifanya siku ya jana jioni na waumini wake huko Kawe. Alizungumza kusema kwamba kumekuwa kuna watu ambao wamekuwa wakitumia jina la Mungu vibaya kutengeneza mazingira ya kujipatia umaarufu, lakini pia kujipatia pesa, kwa sababu tulikuwa tunawaona kwa mionekano kiukweli wamekuwa hawaenendi yale ambayo Mungu amekuwa akiyataka, lakini wamekuwa wakitengeneza mazingira ya kuwadanganya watu kuonekana kwamba wamepewa upako na Mwenyezi Mungu ili waweze kuwabadilisha watu kutoka kwenye kile ambacho watu wamekuwa waamini kuja kwenye hiki ambacho kuwaaminisha kwamba wametoka katika swala zima la kumcha shetani na kuja kwenye kumcha Mungu na kutengeneza mazingira kuwataka watu waje kumcha Mungu. Sasa kitu ambacho amezungumza Boniface Mwamposa ni kusema kwamba hawa ambao wanazungumza haya, kama haya mambo yamekuwa yakitoka moyoni na wameamua kumtumikia Mungu kutoka moyoni, basi ni jambo jema na jambo zuri, kwa sababu hata Yesu alikuja duniani kwa wale ambao wamepotea, kwa maana kwamba wenye dhambi, kwa maana Yesu hakuja duniani kwa wale ambao hawana dhambi. Kwa hiyo ujio wa Yesu duniani umewafanya wale wenye dhambi ili wamjue Mungu. Kwa hiyo huenda labda hata huyu mwanadada ambaye amekuwa akifungua kanisa lake kutengeneza mazingira ya kuokoa watu ambao wameingia shimoni juu ya shetani, huenda labda yuko sahihi juu hiki. Na kitu ambacho tunataka tukiangalia ni kwamba endapo kama kanisa lake litakapokuwa tayari limeshafunguliwa, tuone ya kwamba ile mienendo ambayo amekuwa akienenda kweli inamcha Mungu. Kama ni kweli inamcha Mungu, basi hata sisi tutamsupport juu hiki ambacho amekifanya, kwa sababu wote tuna hubiri neno moja la Mungu, na Mungu huyo ambaye ametufanya tuwe hapa duniani ndio huyo ambaye tunamwabudu na kuwafanya wale ambao wamemsahau Mungu huyu ili waweze kurudi kundini Bwana, waweze kuendelea kumtumikia huyu Mungu. Kwa hiyo kama atakuwa na mienendo ya makanisa kama haya mengine ambayo tulishashuhudia, basi sidhani kama tutaendelea kumsupport, tutaamini kwamba ni yale yale tu, kwa maana kwamba amekuwa akifungua makanisa ili kujipatia umaarufu na kutengeneza mazingira ya kujipatia kipato kupitia neno la Mungu Bwana. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa wa mchungaji Boniface Mwamposa wa kanisa la Rise and Shine, kama vile kumchana makavu mwanadada Irene Uwoya, na kusema kwamba kama amefungua ile kanisa la kumcha Mungu kweli, basi watamsupport na kusema kwamba wote wanamhubiri Mungu mmoja. Lakini kama itatokea kwamba ili kanisa ambalo amelifungua litakuwa inaenda mienendo ambayo tofauti na makanisa ambayo yamekuwa yakimcha Mungu kweli, basi watapiga vita hilo kanisa na watahakikisha kwamba hilo kanisa litafika popote. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza mchungaji wa Mungu mtumishi Boniface Mwamposa aka Bulldozer wa kanisa la Rise and Shine huko Kawe bwana. Sasa baada ya kuzungumza hayo bwana, baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Boniface Mwamposa kina ukweli, kwa sababu kuna baadhi ya wachungaji hivi sasa wamekuwa wakitangaza neno la Mungu ili kujipatia umaarufu, na kama mnafahamu kipindi fulani hivi alitrendi mtumishi hapa, namzungumzia mchungaji Zumaridi, naye pia ni miongoni mwa wanawake ambao nao pia wamekuwa kitrendi kwa makanisa, lakini kanisa lake limekuwa kama vile alienendi mienendo ya kimungu na imekuwa tu ni kama ushetani hivi. Lakini pia kulikuwa na watumishi wengine kama bwana mkubwa hapa namzungumzia mchungaji wa Mungu hapa namzungumzia bwana mkubwa Gwajima, naye pia alitrend kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba kama vile kanisa lake alimchi Mungu na kulisambaa kwa video clips zikimuonesha akiwa anashiriki masuala ya tendo la ndoa, na mambo yalikuwa mengi sana kwa mitandao ya kijamii mpaka kufikia hatua kanisa lake likaja likapotea, na watumishi wengi walikuja, lakini ilionekana kwamba kama vile hawapo katika zima la kumcha Mungu na watu waliyapotezea makanisa. Kwa hiyo hata pia kanisa la mwanadada Irene Uwoya nalo pia watu wanalisubiri kuona endapo kama litaenenda mienendo ya kimungu basi watu watalifuatilia, lakini kama litakuwa ni kama makanisa mengine ambayo yalikuja na kupotea, basi watu watapotezea na watu msapoti mwanadada Irene Uwoya. Ni kitu ambacho kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu haya ambayo yamekuwa yakiendelea baina ya mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa na mwanadada Irene Uwoya, kwa maana kwamba Boniface Mwamposa alizungumzia kwenye kanisa lake kusema kwamba kama ili kanisa litakuwa linamcha Mungu atalisapoti, lakini kama halitomcha Mungu basi watalipotezea kama hayo makanisa mengine. Nahisi kwamba hiki ambacho amekifanya mwanadada Irene Uwoya cha kufungua kanisa ili kutengeneza mazingira ya kuwainua wale ambao wamepotea kumcha Mungu, nahisi kwamba ni kitu kizuri kweli kwa upande wa mwanadada Irene Uwoya, na naona kwamba ni kweli Irene Uwoya amefungua kanisa ili kuwafanya watu ambao hawamchi Mungu waweze kurudi kwenye kumcha Mungu, au amekuwa tu akitengeneza mazingira kama haya ya kutrend kwa mitandao ya kijamii ili aweze kujipatia umaarufu na pesa, kwa maana kwamba watu wengi wamezungumza sasa kwa mitandao ya kijamii kwamba baadhi ya wasanii wamekuwa wakitumia neno la Mungu kama vile kutengenezea mazingira ya kujipatia kipato na wala hawapo kutoka moyoni kwamba ametengeneza mazingira ya kuwafanya watu wamjue Mungu. Drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba hili kanisa la mwanadada Irene Uwoya kweli litatengeneza mazingira ya kuinua Wale ambao wamepotea kwa kumcha Mungu. Kidrop ya comment hapo chini, tutakutana next video. Hope umeenjoy matufikia. Vile vile tunakushukuru kwa time yako toka tumeanza matufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa update nyingine kazi una trend hapa Bio Media, ambacho nakuomba tu ni kuendelea kusaidia nasi bwana kwa kubonyeza neno la subscribe, pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati, maana Bio Media ni kitu cha kusaidia kwenye kupata updates zote za mastaa ambao wanapenda ndani na nje nchi ya Tanzania. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.